Bila shaka mtazamaji wa Clouds TV unafahamu kwamba Tembo Warriors walikuwa katika mashindano ya fainali za kombe la dunia kwa watu wenye ulemavu, hii ikiwa ni timu ya taifa ya Tanzania na ikifuzu mashindano haya kwa mara ya kwanza, lakini tayari imerejea nyumbani baada ya kuondoshwa katika hatua ya robo fainali na timu ya taifa ya Haiti. Leo hii Clouds TV tumepata nafasi ya kuzungumza na mlinda mlango wa kikosi cha Tembo Warriors Bashra Hassan Alombile ambaye atatueleza mambo kadha wa kadha ambayo amejifunza nchini Uturuki, lakini pia machache kuhusiana na Tembo Warriors. E bwana, kwanza Bashra, hongera sana kwa ushiriki mzuri wa World Cup.
Asante sana, asante sana.
Ya mmekwenda na mmeishia kwenye hatua ya robo fainali. Kitu gani ambacho pengine mnaweza kusema mmejifunza kupitia mashindano haya?
Tumejifunza vitu vingi ikiwemo wenzetu ni mara nyingi sana wamecheza mashindano na sisi nilikuwa ni mara ya kwanza, na ukizingatia sisi timu yetu ni changa, ni imeanzishwa ni mwaka 2018 mathalan na miaka 4 tuseme. Yes. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vya kujifunza kutoka kwa.
Na unadhani ni eneo lipi ambalo wenzetu wamefanikiwa zaidi na sisi labda tunahitaji kupambana kwenye eneo hilo ili tuweze kufika pale ambako wengine wapo?
Kikubwa zaidi tupate ligi ambayo iliyokuwa bora. Ukiangalia sisi hapa tuna ligi ambayo inashirikisha vilabu vinne, ligi ambayo unaweza tukacheza ndani ya wiki 2 au mwezi mmoja ligi imemalizika. Lakini tukipata ligi ambayo iliyokuwa bora, na imani itakuja kupata timu ambayo iliyokuwa imara zaidi ya hii.
Ya, na kuna taarifa za baadhi ya wachezaji ambao pengine kuna taarifa zinadai wamepata timu za kuchezea baada ya fainali hizi za kombe la dunia kwa watu wenye ulemavu. Ni wachezaji wangapi na pengine taarifa ikoje na vipi, wewe ni mmoja wapo?
Hapana, mimi sijapata nafasi, ila na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah wakati wangu utafika. Ila mpaka sasa hivi tuna wachezaji sita na tunaombea dua kwa Mwenyezi Mungu waende kufanya vizuri ili waweze kuipeperusha vizuri bendera ya nchi yetu.
Ya, na kwa kumaliza unawaambia nini labda wadau, serikali pamoja na kila Mtanzania haswa katika kusapoti soka kwa watu wenye ulemavu?
Kwa upande wa wadau tunaomba sapoti yao, ila kwa upande wa serikali tunaishukuru namna ambavyo wametupambania, namna ambavyo walihakikisha timu wanaitunza, wanaelewa, ukizingatia sisi hatuna mdhamini. Mdhamini wetu si serikali, walitubeba kwa 100%. Tumekaa kambini, tumeanzia tarehe 20 ya mwezi wa pili ndo tumeingia kempu mpaka tarehe 30 ya mwezi wa tisa tunaenda kuanza mashindano. Kila kitu tunachoona wewe ni serikali. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais na timu yake yote kiujumla. Yes.
Haya ni Bashra Hassan Alombile, mlinda mlango nambari 1 wa kikosi cha Tembo Warriors, timu ya taifa ya Tanzania kwa watu wenye ulemavu, ambaye alikuwa sehemu ya kikosi hicho kilichoshiriki fainali za kombe la dunia kwa watu wenye ulemavu kule nchini Uturuki siku chache zilizopita. Bila shaka kila mmoja kwa nafasi yake anayo nafasi ya kuweza kuisapoti Tembo Warriors, lakini pia kusapoti soka kwa watu wenye ulemavu kwa ujumla wake. Mimi naitwa Yahya Njenge.